Sasa ile mali kuiuza sasa yaani kitu siwezi kusahau, kuja kupata hasara. Hapa hivi tunavyoongea leo hii, kuna watu wana elimu lakini anapuyanga hapo Kariakoo kuzunguka kufanya kazi ya uwinga. Kwa nini?
Katika ulimwengu wa mpira wa miguu, winga ni mchezaji wa pembeni anayesifika kwa kasi, ujanja na ubunifu wa kutengeneza nafasi za mabao. Lakini nje ya uwanja, katika nchi ya Afrika Mashariki, hapa Tanzania, neno winga limepata maana mpya inayovuka mipaka ya michezo. Leo hii, winga ni kijana mwepesi wa kufikiri anayejipenyeza katikati ya biashara, akisimama kama kiunganishi kati ya muuzaji na mteja, akitengeneza nafasi za soko sawa kama vile mchezaji anavyotengeneza nafasi za ushindi. Ndani ya jiji la Dar es Salaam lenye wakazi zaidi ya milioni 5, wengi miongoni mwa vijana wamejiajiri kwenye kazi hii. Lakini kwanza tufahamu, tukisema winga tunamaanisha nani?
Neno winga limetokana na jinsi mtu anavyokimbia kufuata bidhaa sehemu fulani. Kwa hiyo ndo neno lilitokana na huko, kutokana na winga hakai sehemu moja, winga anakimbia, yani anateleza kufuata mali mahali yoyote, yani sehemu yoyote ambayo mali ipo. Mfano kama uko mteja anahitaji kitu fulani, kwa sababu sisi zamana yetu ni maduka. Umeona, zamana yetu ni maduka. Mteja anatoka zake huko hana ile wale, anakuja Kariakoo, anamkuta mtu huko dukani. Kwa hiyo sasa zamana yetu sisi tunayoipata ni yale maduka. Kwa hiyo kama kuna bidhaa yule mteja anataka, alafu pale dukani hamna, ndio winga sasa unaanzia pale sasa.
Uwinga umekuwa njia ya maisha, hususan kwa vijana wanaokabiliana na changamoto za ajira duni, ukosefu wa ujuzi rasmi na gharama kubwa za maisha.
Tunajua tumetoka chuo na unapotoka chuo binafsi kupata ajira moja kwa moja inakuwa kidogo ni changamoto, japokuwa wengine wanapata, wengine ndo kama hivi sisi wengine bado hatujabahatika kupata. Lakini sio tu kwamba ukae tu nyumbani au ukae tu ndani. Kuna namna sasa hivi maisha sasa hivi yanapoelekea ni lazima tupate vitu vya kujishughulisha. Kwa hiyo unakuta namna sahihi ya sasa hivi ukiingia kwenye winga, winga ni biashara ambayo haihitaji mtaji huo wa kutosha kusema kwamba labda utaingia no.
Japokuwa tumesoma, tuna career zote tunazo, tumesomea, tunategemea tumetegemea zile zituajiri, lakini kutokana na hali ya maisha ilivyo na hali ya kinchi jinsi ilivyo, kutokana na soko la ajira lilivyokuwa gumu, kwa biashara moja hapo tuliochagua sisi kwa winga, maana yake kwa mtu wa kati. Na elimu tulizosoma pia moja hapo ni chachu ya kitu kutupa maarifa fulani ambayo inakupeleka kwa mtu wa kati, kwa sababu naweza nikasema mimi nimesoma procurement and logistics. Logistics ni moja hapo ya kama ni mtu wa kati vile vile, anasoma kati ya supplier na mteja.
Na sababu kubwa ambayo imesababisha mimi kuingia kwenye uwinga ni kipato tu cha kujikimu, kwa sababu kila kazi inatoa faida yake. Kwa mimi kwenye uwinga kwa siku namshukuru Mungu napata hela za kula, hela ndogo ndogo zinakuwa zileti shida.
Kwao hii si kazi ya mezani yenye posho ya mwisho wa mwezi, bali ni mbio zisizo za kikomo. Kila siku ni fursa mpya ya kupata kipato. Kauli ya mitaani inasema wazi, winga hana wikiendi, ikimaanisha kwamba winga hana mapumziko. Ni kauli yenye mzaha lakini inayobeba ukweli wa maisha yao ya sekeseke lisilopumzika.
Winga hana weekend. Hana, yani yeye siku zote, yani siku zote ni kazini. Siku zote yupo kazini. Umeona? Kwa maana hiyo kinachofanyika ni nini? Ukisema una weekend ina maana lazima wewe unalipwa. Umeshaelewa? Unalipwa. Sasa kama ulipwi lazima ufanyaje? Upambane. Umeelewa? Lazima upambane. Sasa unapopambana lazima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Ukisema tu unalala nyumbani na maana umekosa hela.
Moja ya simulizi za kusisimua ni ya kwake Emmanuel Philemon, kijana mzaliwa wa Moshi, Kilimanjaro, Tanzania na mkazi wa Dar es Salaam kwa sasa, ambaye amechagua uwinga si kama bahati mbaya, bali kama njia sahihi na halisi ya kujikimu kimaisha.
Kwanza nilikuwa sipo Dar es Salaam. Nilikuwa nipo Moshi. Umeona, nilikuwa niko na maisha yangu tu, maana unajua vijana tupo tu mtaani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendesha bajaji. Umeona, nilikuwa boda boda nishaendesha, maroli nishaendesha, mpaka kuja kufika kwenye bajaji. Sasa mzunguko wa Moshi na bajaji ni mdogo sana. Umeona, Kwa hiyo mimi na brother zangu huko huko. Umeona, mpaka hivi mlivyokuta hapa na brother zangu huko huko, na tuseme ndo alianzisha safari ya maisha yangu mpaka kufika hapa nilipo leo. Umeona, na ndo ile tunahitaji, tunasema tunahitaji watu zaidi kuliko hata kitu. Kwa hiyo alinitia moyo Na kuniambia njoo tupambane tu hivyo hivyo. Umeona? Sasa nilipofika nilikuta yuko dukani. Na pale alipokuwepo dukani alikuwa anafanya shughuli zake hivyo. Sasa tukawa mimi nikienda Kariakoo tunakaa tu dukani kama hivyo kwa watu hapa, anaendelea kunielekeza. Kwa maana hiyo mimi kama alinishika mkono kunionyesha njia ni ipi na ni wapi naenda kuanzia na nikatokea wapi. Kwa hiyo baada ya kufika pale ndo niliona mwangaza na kuanza kunielekeza, japokuwa mwanzo nilipata changamoto, niliona maisha ni magumu, ila kiukweli kutoka moyoni yeye ndo alinipa support kubwa kunitia moyo, na baadhi ya marafiki zangu wa pembeni walitia moyo nikabaki, ila palikuwa ni pagumu sana kuanzia mpaka hapa nilipofikia.
Kwa Emmanuel, kila siku ni hadithi mpya. Kila mteja anayemleta huacha alama kwenye safari yake ya maisha. Anasimulia kuwa ingawa biashara hii haina mwongozo thabiti, uaminifu na kujituma ndio silaha kuu za winga sahihi.
Cha kwanza kabisa kuliko vyote unahitaji watu. Sio wateja, hapana, unahitaji watu ambao ni marafiki. Tengeneza connection ya watu. Watu wa Kariakoo inategemea na eneo unalotaka. Mfano unataka kwenye nguo, unataka kwenye kama electronics, unataka labda kwenye furniture, tengeneza urafiki wa watu walioko maeneo yale. Yaani uanze urafiki mbali na kuanza kuomba hata ushauri nataka biashara, no, unaweza kutengeneza tu ule ukaribu na wale watu na uwe na watu, kwa sababu kuna mahali utakuwa na simu, mteja atataka bidhaa, mteja hakujui, utapataje ile bidhaa bila kwenda kulipa hela? Kwa hiyo lazima uende dukani sehemu ambapo anakujua, anakuamini, ana uwezo wa kupatia mzigo ukaenda kuuza bila kufanyaje, bila kulipia hela. Ukishauza ndo unaenda kuuza kulipia hela. Yaani kabla ya yote silaha kubwa, silaha achana, yani kuna mtaji afu kuna silaha kubwa. Yaani ukisha kuwa na mtaji wa watu, umeona, kinachofuata sasa ni uaminifu. Yaani uaminifu kisha upoteza tu, unajua biashara yako imeisha. Mimi sasa hivi muda huu tunapongea, unaweza ukataka biashara ya milioni 5. Sawa? Sasa hivi milioni 10 hiyo hela mimi sina. Yaani mfukoni sio ya kwangu kwenda kununua kitu mimi sina. Milioni yenyewe sina. Umeona? Sasa unapoenda kusema nataka bidhaa fulani, kitakachonifanya nipewe ule mzigo unajua nini? Ni uaminifu. Ehe, uaminifu wangu mimi ndio unafanya mimi naenda kufanyaje, napata bidhaa. Kwa hiyo chochote, yani chonde chonde, mtu yeyote anayetaka kuingia kwenye biashara, usipokuwa mwaminifu hautoboi, haufiki popote, huwezi kupewa mzigo. Na Kariakoo ninavyokuambia, Kariakoo ni ndogo. Usione kama soko kubwa vile ukaona Kariakoo ni ndogo. Bosi akishasema huyu asipewe mzigo, yani bosi wa duka hili akisema fulani ima asipewe mzigo kwenye hili duka, imeisha. Mabosi wanaambizana. Ukiharibu tu kwa bosi mmoja ujue wataambizana. Umeelewa kwamba huyu asipewe mzigo na upewi. Cha pili kabisa unatakiwa kukifanya, huwa na smartphone. Hicho ndo kitu cha pili.
Ndani ya soko kubwa lenye heka heka kama Kariakoo, moja ya masoko maarufu hapa jijini Dar es Salaam, limekuwa jukwaa kuu kwa Emmanuel, akipenya kati ya mitaa yenye msongamano, akihama kutoka duka moja hadi jingine, huku akisaka nafasi ya kupiga pasi sahihi kwa wateja wake.
Kariakoo nishakuwa mwenyeji. Na Kariakoo bana, yani unajua Kariakoo ni sio mji mkubwa, ni kieneo kidogo. Umeona? Ni kieneo kidogo, lakini ni kieneo ambacho kina mkusanyiko wa watu wengi. Kwa kisha kuwa ule uzoefu tu hata wa mwaka mmoja tu ukikaa pale Kariakoo, tayari watu wengi mnakuwa mmeshajuana. Na wafanya biashara, ndio maana naambia siku hizi yani simu zimekuja kurahisisha kujuana na watu pale karibu. Tunaweza kufanya biashara na mtu yeyote, kama pale unaweza kwenye simu, kwenye nguo, kwenye viatu, kwenye sio kitu gani, yani pale tayari tu wote tuko sehemu moja. Sasa hivi wote, yani wote, hata ukiniambia sasa hivi nataka bidhaa kitu fulani iko kwenye simu, sababu tayari tumetengeneza marafiki na yani tumesha connect kwenye magrupu. Kwa hiyo magrupu yote nikikwambia mimi kama winga, nikikwambia bidhaa hamna, inabidi usubiri itoke China au uende mkoani ambao labda mtu yuko na stock, lakini nikikwambia bidhaa hamna, jua hamna.
Lakini je, changamoto zipo? Bila shaka, kutokuwa na kipato cha uhakika, ushindani mkali na changamoto za udhibiti wa wateja ni miongoni mwa mizigo wanayoibeba. Hapa Emmanuel anaeleza.
Mteja katoka Kigoma huko, umeona, kaja dukani pale tukakutana naye safi kabisa, tukawa tumeongea naye biashara, akawa anataka vacuum cleaner. Vacuum cleaner nafikiri wengi wanaijua, ya kufanyia usafi. Umeona, sasa ile ilikuwa ya kuosha mazulia manini manini hivyo. Sasa yule bwana akatuhakikishia na hela anayo.
Tunafanyaje sasa? Hataki kutoa hela mpaka aione, na sisi tuna uhakika ile mali ndo yenyewe. Kwenda kuleta ya kwanza akaruka. Hiyo ya kwanza tulikuwa tumefanyaje? Tumeinunua hiyo ya kwanza. Lakini tulipoinunua walikubali kufanyaje? Kurudisha. Sasa tulivyorudisha, ila hawataki kurudi tu peke yake, ile hela hairudi. Tafuta kitu kingine ambacho kinauzika kwa haraka uchukue pale dukani. Tukawa tumechukua TV. Umeona? Tukachukua TV tukaondoka. TV sio issue, tutaiuza. Akatuonyesha anataka, unataka basi sawa. Tukajua sehemu ilipo, tukaenda tumenunua 1,350,000. Ile vacuum cleaner ile tumenunua 1,350,000. Bwana we, tumeenda kuichukua huko chini huko. Mtaa gani? Mtaa si wa Swahili na nini kule. Na Grey. Swahili na Grey tumebebana nayo ni lizito. Umeona sasa mteja tumemwacha dukani na ameshatuhakikishia kila kitu. Akaaga dukani kwamba anashuka chini kidogo, kuna kitu anaenda kuzunguka hapo, ila mzigo ukishafika afanyaje? Aambiwe. Umeona bana? Mzigo umefika huu hapa. 1,350,000. Umenunuliwa keshi. Yeye hajalipa hata buku. Bwana amefika pale, mteja anaanza kumpigia simu. Bwana mzigo umefika, sawa, nakuja, nakuja. Niko chini Sunderland nakuja. Haya. Dakika ya kwanza 10, 20. Anambia, vipi mbona utokei? Anambia nakuja, nakuja. Dakika za mwisho imefika kama lisali moja masaa mawili, akazima simu. Akamwambia sio issue, labda atakuja, labda mtandao uko chini. Umeona sababu kale kwa mtandao unasumbuaga. Bwana yule mteja ameenda, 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 kumbe bwana yule mteja sio alinunua huko, sio alifanyaje na akang'oa. Kuja kupigia simu by saa 12, 12 hivi tunataka kufunga. Akasema ese hivi sasa niko njiani nakaribia Dodoma. Shida nini? Akamwambia sasa bwana, ilitokea kuna changamoto. Niliibiwa, si nilivyoshuka pale chini nimeibiwa hela na nini, kwa hiyo nikaondoka. Akamwambia sawa. Lakini nikajua tu nifanyaje, ni mbabaishaji. Sasa ile mali kuiuza sasa. Yaani kitu siwezi kusahau, kuja kupata hasara, tumeuza 800,000.
Wengi hutumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kutengeneza kipato, huku simu za mkononi, vifurushi vya kujiunga mara kwa mara vikiwa ni mtaji mkuu, lakini mara nyingine hutegemea usafiri na kufikisha bidhaa. Emmanuel anaeleza namna ambavyo biashara hii huweza kuleta faida na kumwezesha kutengeneza kipato cha ziada.
Sasa unajua muda mwingine unakuta faida ni ndogo. Umeshaelewa, na ndio maana kuwa na usafiri kama sio kwamba tunashindwa kuchukua vile vya kuchaji. Kuna vile vipipi vya kuchaji vile vidogo, vile vya kwendea nyumbani na kazini. Lakini sasa mimi nikaona nichukue hii kwa sababu kama pale kuna mahali mteja atahitaji mzigo na wengi wamezoea ile free delivery. Sasa unakuta ile hela ambayo umeweka kwenye ile bidhaa haitoshelezi kumpelekea pamoja, yani kulipia nauli ili apelekewe na mtu mwingine. Kwa hiyo unaona unajiongeza tu, unaenda ile hela ambayo unaweza kumlipa bodaboda mwingine, unaona bora uende wewe mwenyewe ili mambo yawe vizuri zaidi. Inakuwa faida kwa sababu kama huku unakwenda sasa hivi mteja anaenda kulipia 30,000. Sasa 30,000 hiyo ningempa bodaboda mwingine angepeleka, lakini naona bora niende at least nikave hata hicho kinafasi kidogo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakosa huku kwenye kuwinga huku kwenye ikatokea mteja kama hivi hata ni wadukani wa wapo kampelekea. Kwa hiyo hakutakiwi kukaa kizembe. Kwa hiyo ukiwa na pikipiki kama hivi inasaidia, hata mwenye duka mwenyewe anapata nafasi ya kuagiza kwa sababu anakuamini.
Pamoja na misukosuko yote, mawinga wanabeba matumaini makubwa ndani yao.
Yaani kati ya kitu ambacho mimi nakipigania kila kukicha, natamani niwe na ofisi. Hamna kazi rahisi. Hamna kazi rahisi. Mimi nimefanya kazi nyingi sana. Kazi nyingi sana. Yaani nikiweza kuorodhesha, unajua kila mtu ana maisha yake alikopitia, alikotoka mpaka hapa. Kama nimeweza kushindwa huko mkoani, baadhi ya mikoa nimekaa kuangalia kama mazingira yangu sio rafiki ya utendaji kazi. Nimekuja Dar es Salaam ambao niseme Tanzania ilipo, nashindwaje na mimi kuwa mtu mkubwa kama walivyo wengine. Kwa hiyo ndoto zangu na kupigana kwangu kila siku kukicha, natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nachotamani kuambia vijana wenzangu, ukimaliza shule usikae nyumbani ukasubiri ajira, jichanganye. Huwa ni muumini sana mimi wa kuamini katika imani, ishi kwa imani. Ukiamini kwamba lolote linawezekana kwa mpango wa Mungu. Toka, nenda kajitafute. Yaani kwanza kabla ya yote ishi na watu vizuri. Mtaji wa kwanza ni afya, wa pili ni watu. Ukishakuwa na afya, toka nyumbani, kajichanganye.
Uaminifu. Yaani vitu vitatu hivi ukiwa navyo, naamini yani bila yani hata hiyo shule yenyewe kuna watu tuko nao pale. Nikwambie kitu rafiki yangu, ni vile yani tutaangalia huko tunakoelekea, lakini hapa hivi tunavyoongea leo hii kuna watu wana elimu lakini anapuyanga hapo Kariakoo kuzunguka kufanya kazi ya uwinga. Kwa nini? Ni kazi ambayo inamfanyaje? Inamlipa. Na wengine hata kulima pia unapambana, kwa sababu kilimo nacho kinatoa watu ukiwa mkoani. Kwa sababu mtu anakuambia mimi siwezi kulima, hapana. Ukipata nafasi ya kulima kwenu kuna mashamba, jitahidi ulime. Ukishamaliza shule, kaa mahali plani biashara gani unaweza kufanya. Hata huna mtaji, kaa na watu. Watu ni mtaji.
Kwao hii si tu harakati ya leo, ni chuo cha maisha kinachowaandaa kwa nafasi kubwa zaidi za kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Maono yao binafsi ni dira na kumbukumbu za safari zao tamu na chungu zinazosalia kuwa mashuhuda wa nguvu kazi hii ya taifa. Naitwa Nyamguma Mahmud na hii ni Dost Media.